Wenye hamjakula lakini. Kwani kuna shida? Kuna shida? Ama nawapatia andiko? Unajua tumesomea andiko waoga wataona mbingu. Hili ndio andiko tumesomewa. Haya, tuanze na fungu letu. Waraka wa pili wa Timotheo 4. Waraka wa pili wa Timotheo 4.
Inasema 4 kuanzia
Naam. Lihubiri.
inasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa.
Lihubiri neno. Uwe tayari. Uwe tayari wakati kufanya, wakati usio kufanya nini?
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Safi. Naam. Naam.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Ohe.
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Naam. Haya basi twende Amosi 8:11. Amosi 8:11.
Amosi 8,
11.
Amosi 8:11 inasema hivi: angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu,
Naam. Naam. Angalia. Siku zinakuja, sema Bwana Mungu, na
ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
naam. Si njaa kukosa chakula. Twende. Tuendelee.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki.
Nadhani hata nyinyi ni mashahidi. Siku hizi kupata mhubiri wa kweli ni kazi ngumu. Twende Isaya 60. Isaya 60 fungu la kwanza na la pili.
Isaya 60 inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Fungu la kwanza na la pili. Naam. Ondoka. Safi. Naam.
Maana tazama, giza litaifunika dunia.
Ehe. Naam. Kidogo. Labda niulize swali, ni giza gani hilo linaongelewa hapo hivyo? Maana kila kukicha tunaona giza. Ni giza la usiku ama ni giza gani hilo?
Giza la kiroho.
Giza la kiroho. Safi, twende, umepata.
Maana tazama, giza litaifunika dunia
Giza litaifunika dunia, ni kwa lugha rahisi, ukweli utatoweka. Ukweli utatoweka. Twende.
na giza kuu litazifunika kabila za watu.
Giza kuu litafunika nini?
Kabila za watu.
Tabu zitaingia traditional. Hatari sana. Twende Mathayo 24 mstari wa 7. Fungu langu linatoka hapo hivyo. Hilo ndio somo langu.
24 fungu la kwanza inasema,
No, 24:7.
24:7 inasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa
Naam. Taifa litataka kupigana na taifa,
na ufalme kupigana na ufalme.
ufalme kupigana na ufalme. Naam.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Kutakuwa na njaa, matetemeko ya nchi mahali mahali. Kuna kipande kimekatwa hapo, ukisoma kwa kizungu utakipata, ambalo ni pestilences, kama sijakosea kizungu, magonjwa. Ehe, tuendelee.
Haya yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Kati ya yote ndio mwanzo wa nini?
Wa utungu.
Nadhani hata nyinyi ni mashahidi kwa sasa hivi kipindi chenye tunaishi, wacha niseme ni kipindi cha, tuseme ndio taabu imeanza, lakini haijafika, ndio tuko introduction. Labda niulize, wangapi wanajua nini kinaendelea duniani sasa hivi? Kuna kitu kimoja peke yake kinashika dunia, kimoja tu, kikubwa sana, na hicho ndio kinachangia tunaelekea katika dini moja ulimwengu. Kuna kitu kimoja sasa hivi kinaelekea kupoteza value. Nani anakijua? Na kikipoteza value tu hivi, hiyo world order inasimikwa. Dola. Wangapi wameona dola? Mna habari kuwa Kenya mmeambiwa mjitahadharishe kuhusu dola. Nani ako na hiyo habari? Dola inaelekea kupoteza value. Nakumbuka dola ndio imeshika dunia. Na dola ikipoteza tu value tu hivi, new world order ndio hiyo.
Maana vile tunaongea sasa hivi, hebu nisomee Yuda 1:7 kwanza. Yuda 1:7. Hicho ndio kitu kimelalishwa. Yuda 1:7.
Luka 1:7.
Yuda 1:7.
Kama vile Sodoma na Gomora.
Mpe chombo.
Kama vile Sodoma na Gomora
Kama vile Sodoma na Gomora
na miji iliyokuwa kando kando,
na miji iliyokuwa kando kando
waliofuata usharati kwa
kwa jinsia,
moja na Hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili
naam, wakaenda kufuata mambo ya nini?
yasiyo ya asili.
Safi.
Imewekwa kuwa dalili wakati
Imewekwa kwa dalili.
wakiadhibiwa katika moto wa milele. Wakiadhibiwa katika moto wa milele.
Hicho ni kitu kiko Kenya saizi kimeshika, ni kitu kimeshika Tanzania, japo Uganda ndio kinaendelea kuteleza polepole, bado kinaingia polepole, lakini rais wa huko sijui kama atalegeza msimamo, sijaelewa, sijajua kama atalegeza msimamo. Maana saizi nikiangalia kwanza amenyimwa misaada. Sasa sijui tena atakubali ingie, sijui namna gani. Wacha tusome Roho ya Unabii kwanza, Pambano Kuu page 500. Somaji, Pambano Kuu. Wacha tusome kwa Kiswahili. Safi, endelea.
Kitabu ni Pambano Kuu, mada ni onyo la mwisho.
Twende.
Nasema ulimwengu utafikishwa katika matokeo ya kutisha,
Ulimwengu unafikishwa katika matokeo gani?
ya kutisha.
Labda kidogo, mimi nilikuwa nimesafiri kwenda nyumbani. Hii Sabato imepita, japo sikwenda Sabato, nimeteremka Alhamisi na familia yangu kwenda nyumbani. Nilipotoka nyumbani nilipatana na ajali mbili. Sijasema gari yangu, gari nilikuwa nimepanda no. Gari tofauti. Gari ya kwanza ilikuwa ni personal car. Ilikuwa imegonga nyingine. Kusonga songa mbele kidogo, sijajua kama ni mita ngapi hivi. Lakini kusonga tu mbele kidogo tena nikapatana na ajali nyingine. Ndume sijui ilikuwa imelewa, sielewi. Yaani ilitoka kwa barabara ikienda mpaka gari ikapanda mlima. Sasa gari tu iko hivi. Nikaangalia nikasema, mguu umetoka. Lakini kuangalia ndani nilikuwa nakuwa na majeraha. Na ya kwanza nilipoangalia sikuona majeraha. Sasa nikajiuliza swali, hizi vitu zinaashiria nini lakini? How comes? Hizi vitu zinaashiria nini? Manake hata kwenye nilitoka njiani venye tulikuwa tunakuja tu hivi, mimi damu yangu yenyewe ilikuwa inanikataa kabisa, gari yenyewe nilikuwa nimepanda. Lakini nashukuru Mungu, maana mimi nikiwa kwa gari na kwanga nasema tu kitu kimoja, dereva si yule mwenye ninaona, dereva ni Yesu. Hayo mengine yote tunaweka nini? Tunaweka pembeni. Endelea msomaji.
Naendelea na kusema mamlaka za dunia zikiwa zimeungana ili kupambana na amri za Mungu,
Naam. Mamlaka za dunia zikiwa zimeungana kupambana na nini?
amri za Mungu.
Stop kidogo. Ni amri ya ngapi hiyo inapingwa? Unajua hazipingi amri zote. Kuna amri moja tu inapingwa. Na hii amri moja ndio itakuja kusimikwa. Amri yenye inapingwa ni moja, si amri mbili. Ni moja peke yake. Na hiyo amri inamhusu Mungu. Na ni amri ya ngapi? Ni amri ya 4. Hiyo ndio inapigwa vita sasa hivi. Yaani haya matukio yote yenye mnaona, yaani yako nyuma ya. Hawakuji direct. Lazima kwanza watafute excuse. Hizo ndio vitu wanatafuta ili wapate amri gani? Amri moja, amri ya ibada. News. Kuna news napenda kuangalia sana, inasema kwa by 2024 Kenya tunaweza kuwa hatarini sana. Sasa sijajua ni hatarini kivipi. Maana chenye mnaongelea sasa hivi, Kenya iko katika hali ya njaa.
Kaunti nyingi sana yani ziko kwa njaa. Magonjwa same same. Kuna shule lilifungwa sababu ya kuwa na lesbianism. Wangapi waliliona hilo shule? Shule lilifungwa sababu ya lesbian, lilifungwa. Kwa hilo mimi nashukuru Mungu maana limefungwa. Sasa nikajiuliza swali, ndio wamefunga, haya wenye wametoka, je, ni uzao gani tunapata hapa nje? Yaani matukio yenye yanatokea tu hivi, kama wewe ni mtu wa kusoma Biblia vizuri, yaani tukio likitokea tu hivi, lafaa ujue linatoka mahali fulani. Ili likitokea unajua limetoka mahali fulani, mahali fulani. Tusilale. Maana tumesema tuondoke tuangaze, kwa kuwa giza linafanya nini? Giza linakuja. Na tumeambiwa tuhubiri, tukemee. Unajua kwa taarifa yako mimi sijuangi kuogopa kukemea. Hiyo mimi sijui. Ninasema direct, naondoka na ninaenda. Hivyo ndio nilivyo. Maanake nitatekeleza yangu, Mungu afanye yake. Mimi ni chombo tu. Hata nikiuawa hapo hapo Mungu ndiye atakuwa ameruhusu, wewe pumzika. Si eti nimeongea ukweli ukaniua, no. Ni Mungu ameruhusu nipumzike. Japo shetani ndio muuaji, Mungu si muuaji. Haya, twende ni Marko 13. Tutaendelea kusoma hapo. Nimekata katikati, tutaendelea kusoma hapo. Marko 13.
Marko 13
Anzia 9 uteremke polepole.
mstari wa kwanza 9 inasema, nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka ninyi mabarazani na katika masinagogi mtapigwa, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao.
9, teremka polepole. Naam. Safi. Naam. Twende. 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 Naam.
Na sharti Injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote.
Eti sharti nini?
Sharti Injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote.
Safi, twende.
Na watakapowachukua ninyi na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu.
Naam. Naam. Naam.
Na ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe,
Ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe. Twende.
na baba atamsaliti mtoto, na watoto watawashambulia wazazi wao na kuwafisha.
Twende. Hatari sana. Tuendelee.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Hiyo ndio point nilikuwa nataka. Tutakuwa tukichukiwa sisi zote kwa ajili ya nani?
Jina langu
Kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Mungu.
Kwa sasa hivi vile ninaongea, makanisa mengi yamemwacha Bwana Yesu kwa kujua na kwa kutokujua. Maana shetani ni mtaalamu sana. Shetani akijua tu unajua kusoma tu hivi. Acha kwanza nisome roho ya unabii kwanza. Mr. Mark, kitabu kinaitwa DD, sijui kama unakijua.
DD.
Naam.
Nimejua hiyo. Darkness, darkness before dawn.
6.2. Exactly, ndio hiyo.
Si ndio?
6.2.
Darkness before dawn. Satan.
Satan.
Wacha nisome kwa ile.
Satan well knows.
The topic is danger in neglecting Bible.
Topic yenyewe inatuelesha ni danger. Tuendelee.
Danger. Nasema hivi Satan
Mpe chombo, mpe chombo.
well knows that all whom he can lead to neglect prayer.
Kidogo. Shetani anajua namna gani?
Anajua kuelekeza.
Anajua nini? Hebu soma vizuri.
Satan well knows that all whom he can lead,
Who can?
who he can lead.
Yaani atakayesoma. Ama namna gani? Ama kisungu kimenipiga chenga.
Mwenye
Mwenye anaweza
atamuongoza aache kuomba.
kuongoza, mwenye shetani anaweza kuongoza.
Ehe, twende. Ehe.
Satan well knows that all whom he can lead to neglect prayer and the searching of the scripture, mwenye anatafuta scriptures, maandiko, will be overcome by his attacks.
Twende. And searching of what? Ehe. There?
Therefore, he invents every possible device to enclose the mind. There has ever been a class professing godliness who, instead of following on to
Kitabu vile nilikisoma tu hivi, unajua mimi sometimes sijajua kuvichambua, lakini huwa naenda nikichambua moja moja.
Yeah.
Hata wewe nifuate kuungana na mimi, ninachambuanga kamoja kamoja, nikipata point nina noti chini. Hii kitabu kinaitwa DD,
Darkness Before Dawn.
Darkness Before.
Dawn.
Kuna kingine tena inaitwa MH 020, MH PH PH 020 2.4.
Eh? PH. PH.
Yeah. Na kwa hiyo Great Controversy pia nimeona kitu kama hicho kimetajwa.
PH 126 ama?
Yeah, PH 022.4.
Unajua kuna PH 04.
No, 020. Zimefuatana, ziko nyingi hapo. Zimefuatana.
Oh.
Yeah.
PH 020.
Yeah.
Na hii iko hiyo hakuna 020.
Wacha nifungue kwa yangu. PH. Kwa hiyo msomaji nisomee Isaya 24.
Dunia imelewalewa. Isaya 24 paragraph
Hiyo dunia inalewalewa hiyo.
inasema hivi 24 2020 inasema hivi: dunia inalewalewa kama mlevi,
Dunia inalewalewa kama mlevi,
nayo inawayawaya kama machela,
nayo inawayawaya kama machela.
na mzigo wa dhambi zake utalemea nayo, nayo itaanguka.
Naam. Safi. Mzigo wa nini?
Mzigo wa dhambi zake.
Kidogo. Tuna specify vizuri sana na tunajua dhambi ni kuasi nini? Ni kuasi sheria.
Sheria
Dunia hii ya leo imeziasi sheria za Mungu. Na kuna sheria moja tu ukitajia mtu tu hivi, anasema wewe fanya ya kwako. Ni sheria namba 4. Ni sheria namba 4. Na hiyo sheria mbona anasema namba 4? Unajua wakati Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa wapi?
Tundu
Motoni. Mtu wa nne alikuwa ni nani?
ni Yesu.
Mtu wa nne alikuwa ni Yesu. Unajua saa zingine hata hii namba 4 pia inafaa tuichukulie vizuri. Hebu soma hicho kitabu kwanza.
Kitabu inasema hivi: Satan is at work. Shetani yako kazi.
Shetani ako kwa? Twende.
With vehement power.
And we?
With vehement power.
Naomba nitafsiri hilo jina kwa Kiswahili.
Vehement. Kwa?
Nguvu nyingi kwa kifupi kama sijakosea.
Yes. Satan is at work with vehement power.
Mkae mkijua shetani yuko kazini.
Shetani yako kazi kwa nguvu nyingi to divert the minds of multitude.
To divert what?
The minds of multitude, watu wengi.
Yaani hata kama umeshika kweli, ishikilie namna gani? Yaani shikilia sana ulicho nacho.
Ulicho nacho.
Kuna siku nimewaambia kipindi chenye tunaishi kwa ile mbio yenye inaitwa 4x4. Sijui kama mnakumbuka. Mimi nimeikimbia naielewa. Hiyo mbio ni ile ya kupeana kamti 4x4. Hiyo ukiponyokwa tu hivi kupata yule ni kazi. Ndio kipindi ambacho tunaishi sasa hivi. Yaani si kipindi cha kucheza na dhambi, na si kipindi ambacho unachukua Biblia unaweza kusoma kama storybook. I come to realize nowadays watu wanasoma Biblia kama storybook. Yeah. Sababu siku hizi mahubiri tumehubiriwa sana mpaka yamekuwa sijui niseme namna gani. Yaani ukizoea kula kitu sana kuna ile hamu inaisha. Yaani hata ukikiona tu unaona yaani ni kawaida tu yani. Tumehubiriwa ujumbe wetu ndio ni mzito, lakini tumehubiriwa uzito tunauona ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Wakati wa Nuhu ilikuwa tu hivyo hivyo. Walihubiriwa, walihubiriwa, walihubiriwa. Bro alihubiri miaka 100 na ngapi?
120.
120. Ndume zilihubiriwa, zingine zinakuja kidogo, zinasikia, zingine zinaenda. Kuhubiri inamaanisha hivi, alijenga safina. Alijenga safina kwa miaka 120 na si alihubiri pia.
20. Yeah.
Lakini wangapi waliokolewa?
Only familia ya Nuhu.
Ni familia ya nani?
Nuhu peke yao.
So kipindi cha mwisho, ndugu yangu na dada yangu mwenye unaniangalia, ukihitaji tu kuokoa familia yako, ihubirie ukweli mahali penye ukweli uko. Wewe hubiri tu ukweli, ondoka nenda. Japo siku hizi wanawake wa siku hizi, sijasema wote, Wanawake wengi wa siku hizi wamefuata dunia, mitindo ya kidunia, hawapendi kweli.
Sana.
Na ukitaka kunipruvia mahali penye niko, wewe ambia mke wako tu hivi, ufai kusuka nywele kwa nyumba, uone kama itakalika. Ambia mke wako, jamani, valia nguo ya heshima, uone kama utakalika. Wako na hii dhana, yaani unataka mimi kunivalisha nguo ya kitambo, wanaziita za kitambo, hawajui ndio za heshima. Wanawake wa siku hizi, vijana same same, kuna mtindo umeingia wa kuongea, sijui ni sheng, sijui ni nini. Kuna wimbo ingine nilisikia unaitwa sijui saja, sijui oh, sijui uko na form, sijui nini, nyimbo yani nyimbo za kishenzi, nyimbo zisizo nyimbo za kishenzi.
Sajaa. Za upuzi.
Unajua mnaona napiga story, lakini sipigi story. Najaribu kuongea matukio ambayo yanatokea siku gani?
Siku hizi.
Siku hizi za mwisho zina mambo mengi sana. Hebu some waraka kwanza, waraka wa kwanza wa Timotheo.
Vivyo hivyo.
Sio hiyo ya kusuka nywele, huko tunakuja. Nashukuru hapa hakuna mwenye anasuka nywele. Kwa hilo nalishukuru.
Hapa sawa, hapa iko sawa. Timotheo
Timotheo wa pili 3.
ngapi? 3
3 tuanzie 2 tu hapo ama tuanzie 1.
3:1 inasema hivi kwa jina la Yesu.
Naam. Naam.
Lakini ufahamu neno hili
Lakini ufahamu neno hili,
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari sana. Twende.
Hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Safi. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, kwa lugha rahisi, fashionists. Na labda niwaambie, kama wewe ni mtu wa fashionists, if you are somebody who like fashionists, pole. Nifuate nikuulize kwa nini nimekwambia pole. Tuendelee.
Biblia inasema hivi, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Naam. Watu watakuwa kujipenda wenyewe,
wenye kujipenda fedha, fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi.
wenye kupenda nini? Twende. Wenye kujisifu. Kidogo kidogo nisimamie hapo hivyo. Hata nowadays waimbaji wanaimba nyimbo za Injili, huwa wanajisifu, hawasifu Mungu.
Amen.
Kuna kikundi kimoja na kitasha, siogopi, kinaitwa Msanii Records.
Hey, ni hatari sana.
Kama wewe unaangalia hizo nyimbo, tafadhali mimi leo nakuonya, kama umesubscribe unaenda ukansubscribe.
Unsubscribe.
Yaani hiyo ni straight, direct, yani niko straight. Hao wote ni marafiki zangu Facebook. Na waangalia mitandao vile wanaimba. Mpaka siku hizi wameanza kuimba na mtu anaitwa Rosemando. Kama unajua Rosemando, mwenye ameimba nitapindua ajenda. Ndio huyo. Wengine wanaimba sijui na yani dunia inashikana na nini? Gospel mwenye anaimba gospel anajaribu kushikana na gospel wa nini? Wa dunia.
Yeah.
Wewe niambie, lini vuguvugu ikaenda mbinguni? Vuguvugu mbingu ioni. Mungu anasema nitakutema.
Nitakutapika.
Direct. Nyimbo. Hebu soma Amosi 5:23.
Amosi 5:25, Biblia Takatifu inasema hivi.
Naam.
Amosi, kitabu cha nabii Amosi 3.
5:23. Na usome pia hapo hapo Amosi 6:5.
Amosi 5:23 inasema ni sita ama ni tano?
6:23.
Hapana, 5:23.
Oh, sawa sawa, ya.
Niondoleni kelele za nyimbo zenu,
Niondoleni kelele za nini?
nyimbo zenu, kwa maana
Safi, twende. Ehe. Tuendelee kwa maana.
kwani nimepotea? Kwa maana
Ehe. Ndugu yangu vipi? Sitaki kusikiza nini?
sitaki kusikiza sauti za vinanda vyenu. Unajua kuna koma hiyo.
Hebu soma andiko vizuri, anza kusoma vizuri maana tunaangaliwa kule.
Niondoleni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki sauti za vinanda vyenu.
Twende. Safi, tuendelee.
Imeisha.
Endelea tu, endelea tu chini kidogo.
Lakini hukumu na iteremke,
Ehe. Eti hukumu naifanya nini?
iteremke kama maji, na haki kama maji makuu.
Ehe. Safi kabisa. Soma hapa Amosi Zimebeba ibada.
Ibada.
Na siku hizi nyimbo nyingi zimebeba ibada ya kumsifu shetani, asimsifu Mungu. Sijasema zote, nimesema nyingi. Kwa makini na yule mwimbaji ambaye unamsikiza, ambaye unasikia anaimba wimbo. Namba moja, yaani mimi kusema tu hivi, sijui nyinyi mnasema aje? Hakuna mwimbaji wa kweli anapatikana Jumapili, mwisho wa kunukuu.
Hata mmoja.
Hayupo, mwisho wa kunukuu. Same same na manabii. Hakuna nabii wa kweli anapatikana Jumapili, mwisho wa kunukuu.
Amen.
Hakuna kanisa la kweli linapatikana Jumapili, mwisho wa kunukuu.
Jumapili wa nukuu ni Biblia, ni kanisa lake.
Sio mimi, ni Biblia. Mungu ana kanisa. Matendo 28. Matendo 20:28.
Kitabu cha Dr. Luke, Matendo 20,
Safi. 20:28. Jitunzeni nafsi zenu.
Isa, wacha nifike 20.
28.
Kitabu inasema hivi:
Safi.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake,
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote mnalo. Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa nini?
waangalizi ndani yake.
Hivi mwangalizi ni nani? Mna habari kuwa Msabato ndiye alikuwa mwangalizi? Mnayo habari? Na ukitaka kuniprove vizuri, nenda kaangalia kwaya zenye zilikuwa zinaimba ma 90s huko, na ukombee na kwaya zenye zinaweza kuimbia kuanza 2000 na kuingia hivi. Ziweke tu pamoja, uone shida iko wapi. Nilishangaa sana kuona Waadventista wanazikwenda. Afadhali hiyo clip nipate jamani. Wanazikwenda. Hapa mbele mimbarani wenye nimesimama ni mwanamke mbaya zaidi, amevalia longi na ndume ziko hapa anazihubiria. Ni mwanamke kabisa, Mwadventista Msabato, sio wa hili kanisa, no, wenzetu pale Nomino. Na ukiwauliza ni nini, wanasema ni sawa tu. Yaani Roho wa Mungu ametoweka kutoka kwao. Hebu nisomee Isaya 29.
Kitabu cha Nabii Isaya 29.
Isaya 29, 9. 9. Ngojeni mstaajabu.
Ngojeni mstaajabu anasa zenu, wacha nifike hapo.
Safi.
Ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu, vipofu.
Ngojeni mstaajabu. Fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Twende.
Wamelewa, wala si kwa mvinyo, wamewayawaya, wala si kwa sababu ya kileo,
Wamelewa, si kwa nini? Si kwa mvinyo. Twende. Wamewayawaya. Simamia hapo kidogo. Afadhali ukanywa pombe kulewa kuliko kulewa na mafundisho yasiyo
kuliko ya upotofu.
Narudia tena, afadhali kunywa pombe ukalewa, na sijasema kunywa pombe, kuliko kulewa na mafundisho ya uongo.
Afadhali uongo,
Maana wewe kuokolewa ni vigumu sana, kwa kusema kweli ni vigumu sana.
ngumu.
Doctrines ni vigumu sana. Nilipokuwa nyumbani nilikuwa nahoji mamangu kuhusiana na hiyo kanisa lenye liko hapo, japo aliniambia ndani kuna wenye wanapingana na hiyo system. Nilimwambia hao ni wana matengenezo, msiwe na haraka, hao ni wana matengenezo. Kuna wenye bado wanapingana na hiyo system, kuna wenye wanapingana na system ya General Conference. Kuna msee mmoja wa kanisa, simtaji jina, anapingana sana na logo na msalaba. Nikamuuliza vipi kuhusu mashemasi, unajua alinijibu nini? Mashemasi wanaweza kaa hata ni wa kike. Nikamwambia kwa andiko lipi asomi? Alichonijibu ni kitu kimoja, tuko na kanuni.
Kanuni.
Unajua nilijibu mamangu aje? Mpaka nilijihurumia. Unachokiongea ukijui. Hiyo ni mama mzazi nilimwambia hivyo. Unachokiongea ukijui. Nikamuuliza swali, can we follow the doctrines or we follow the Bible? Alikaa kimya mama mzazi wangu, lakini nikamwambia haya yote kiukweli hayafai. Nilimpa tu andiko la soma Second Timotheo wa kwanza 3:8 3:8 Mashemasi 3:8.
Timotheo wa kwanza 3:1. 3:8, wacha kitabu cha
Safi, twende. Timotheo wa kwanza 3:8.
Timotheo wapi?
Na alichoniambia ni kuwa system zimebadilika.
Kitabu cha tatu Timotheo.
Injili yenye inahubiriwa pale ndani siyo injili ya kweli. Hadi nikaanza kumkumbusha zile nyimbo zenye mlikuwanga mnaimba kitambo.
Zinaimbwa. Aliniambia siumbwe, nilimwambia tu Roho wa Mungu ameshatoka, si kupenda kwake.
Roho ya Mungu hakuna hapo.
Ameshatoka, amekwenda. Twende.
Kitabu cha Timotheo.
Wa kwanza 3:8.
Vivyo hivyo mashemasi na wawawe wastaahifu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakishika siri ya
Safi. Twende. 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 Siri ya twende.
imani katika dhamiri safi.
Twende.
Hawa pia na wajaribiwe kwanza,
Wajaribiwe kwanza. Twende. Kwa hivyo shemasi lazima jaribi.
wajaribiwe baadaye
Ehe, hata kidogo kidogo kidogo, msomaji. Hata wenzetu wenye tuko hapa mashemasi, mjue mko kwenye jaribio eh? Hilo ni andiko, sio sisi, ni andiko. Tuendelee.
baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hatia, hawana hatia.
Naam. Twende. Twende.
Vivyo hivyo wake zao
Ehe. Wake, ina maana shemasi lazima awe na, narudia tena, ina maana shemasi lazima awe na, sio mimi, ni Biblia.
na mke
Tuendelee.
na wawe
Na wawe wa safi.
wastaivu, si wasingiziaji,
Twende. Si wasingiziaji. Twende.
watu wa kiasi,
Watu wa kiasi, yaani kwa lugha rahisi, usiwe na hasira.
temperance,
Tuendelee.
waaminifu katika mambo yote.
Waaminifu, yaani ukipewa shilingi 10 kimbisha hapa kama risasi. Sio ukipewa 10 unatoa pale unaondoa shilingi alafu unaleta shilingi 5. Chenye kilitokea Anania na Safira ndio kitakutokea. Na kitakutokea in other way na utajua. Utakuwa ukisema mimi nimerogwa na mchawi wa kwanza
Ni wewe.
ni wewe. Isaya 30
Kitabu cha Isaya 30 verse 1
9 mpaka 11.
inasema hivi, kitabu cha nabii Isaya inasema hivi: kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria za Bwana,
Twende. Kwa maana twende. Watoto wasema uongo. Twende.
wawaambiao waonaji, msione, na manabii, msiotoe unabii wa mambo ya haki,
Wawaambiao safi. Kidogo nisimama hapo. Manabii msema maneno ya,
sio haki.
unajua hapo tukiongea manabii kidogo lazima ni identify kidogo. Maana nimwambia Jumapili hakuna nabii wa kweli hata mmoja.
Kuna nabii wa Mungu Jumapili,
Na hakuna mchungaji wa Jumapili mkweli hata mmoja.
ukweli.
Lakini point of note, Ale Lightning page 261 anasema pale kuna watu wa nini?
I saw God has nominal
Sijasema Jumapili hawaendi mbinguni. Si ajabu ili lote linaweza likatoka watu wa Jumapili wakuja wachukue nafasi yetu. Si ajabu. Mimi sikwambii wewe mmoja wao. Mimi nimesema si ajabu. Kwa hivyo tukisema Jumapili hakuna ukweli, lakini jua hili na hili wanasisitiza kila kukicha. Pale kuna watu wa Mungu. Kwenye Buddhism kuna watu wa Mungu. Waislamu kuna watu wa Mungu huko. Wako huko hawajui chenye wanafanya. Wengine wamezaliwa huko wamejipata huko. Wengine wameshawishika. Wengine yani vitu vingi vingi tu vilivyo. Vitu ambavyo, hebu soma hiyo quote kwanza.
Niliona kwamba Mungu ana watoto waaminifu miongoni mwa Waadventista kwa jina tu
Eti Waadventista kwa jina ni watu wagani watu wa jina?
tu, si Waadventista.
Nominal, wale wa jamaa wa maparade ndio tunaongelea. Target Squad ndio tunaongelea, jeshi la wokovu wote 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 ndio tunaongelea. Ehe.
Na katika makanisa yaliyoanguka
Makanisa yalianguka, makanisa yalianguka ni gani hayo?
Sunday,
Safi, twende.
na kabla ya mapigo
Kabla ya mapigo kumwa, twende.
kumwagwa, watendakazi na
Watendakazi na ehe.
washiriki wataitwa kutoka katika makanisa hayo, nao wataupokea ukweli kwa furaha.
Naam. Ndio.
Shetani anajua, Shetani analijua hili.
Shetani ili analijua. Sheti alijui, analijua. Hebu tusome MR Maranatha 27.6.
Maranatha.
MR Maranatha.
MR.
Yeah, MER. Maranatha 27.6 Loud cry hiyo. Na niwasisitize ndugu zangu, tuchunge afya. Hilo si somo langu, lakini tuchunge afya.
Page ngapi?
26
26 point
27.6.
The loud cry. 26 27 point.
27.6.
During the loud cry,
Exactly.
wakati wa kilio kikuu, the church aided by the providential interposition of our exalted Lord will diffuse the knowledge of salvation so abundantly that light will be communicated to every city and town.
Twende. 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 To every kidogo. To every nini?
Communicated to every city and town.
Ehe. Yaani kwa lugha rahisi kilio kikuu kitafanywa nini?
Injili itahubiriwa
Injili itahubiriwa.
kila
Inasemekana ni kwa kila kiumbe. Hata yule dogi wako uko naye pale kwa nyumba inafaa ajue injili inahubiriwa. Hata ng'ombe same same. Ng'ombe ni kiumbe si kiumbe?
ni kiumbe.
Basi tuendelee.
The earth will be filled
The earth will, twende.
with the knowledge of salvation, wokovu.
Hapo ndo nilisoma mimi nikafurahia. The earth will what?
Yani dunia ita
Itajazwa na
na knowledge,
knowledge. Knowledge yani ni, wacha nitumie jina elimu yani.
elimu,
Na elimu ya wokovu.
elimu ya wokovu.
Yaani wache hiyo tunapotoshwa potoshwa hapa. Niliona mwingine anasema barabarani, anasema mimi nimesomea Bungema. Na ni msabato kweli kabisa. Yaani amekula kwa meza ya Yezebeli, anakuja kutuambia umesomea wapi?
Bungema University
Mpaka swali moja nikajiuliza, wapi na wapi Peter alienda shule? Ndio swali nilikuwa nauliza.
alienda shule.
Wapi na wapi Peter alienda shule? Wapi Yuda alienda shule hata kama alimsaliti Yesu wapi? Shule gani alienda?
Hakuna
Sasa mtaniambia Paulo. Paulo alikuja kupokea uokovu baada ya Yesu kufanya nini?
kupaa
Paulo ni msomi, ndio maana nyaraka zake zimechanganya wengi.
msomi wengi.
Na hizo nyaraka za Paulo nyingi zitawaweka motoni, maana hawazielewi, hawataki kuzielewa. Huo ndio kweli. Endelea na hiyo quote.
Inasema hivi, the earth will be filled with the knowledge of salvation so abundantly will be renewing spirit of God have grown with success the intensely active agencies that the light of present truth, present truth, present truth will be seen flashing everywhere.
Twende. Up. Twende. At the light of, the light of, twende.
Kweli.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huo ndio ukweli. Kipindi chenye tunaishi sasa hivi ni injili ihubiriwe ukweli, ikikukata sawa, ukikubali sawa, ukienda tu vile unaenda sawa. 6:17 wa Efeso.
6:16 kitabu cha Waefeso.
6:17 wa Efeso.
Biblia Takatifu inasema hivi.
Naam.
Kitabu cha Waefeso, nyaraka za
Paulo zimepiga wengi chenga, na hizo ni mabendo zinapeleka wengi motoni.
inasema hivi: tena ipokeni chapeo cha wokovu
Safi. Ipokeni chepeo cha wokovu
na upanga wa Roho,
na upanga wa ambao ni nini?
ambao ni neno la Mungu.
Kwa hivyo neno la Mungu ni tena, ukisoma tena ni moto.
Upanga takata,
Kwa lugha rahisi tu hivi, hii ikihubiriwa vilivyo
itakata.
tena ni matusi. Hebu nisomee 6:10 Yeremia. Ikihubiriwa vilivyo
6:10 kitabu cha nabii Yeremia inasema hivi, wacha nifike kwa haraka.
tena linarudi kuwa matusi.
6:10 inasema hivi:
Naam.
Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia.
Niseme na nani? Naam. Twende.
Tazama, sikio lao halikutahiriwa, wala hawezi kusikiliza.
Tazama. Sikio lao ehe, wala hawezi kufanya nini?
Kusikiliza.
Hebu simamia hapo. Ukihitaji tu kujua tu unaongea ukweli. Chukua mic, nenda pale kwa njia, Ambia watu jamani, pombe ni mbaya.
Mbaya. Watakubali.
Sunday sio siku ya Sabato.
Sabato.
Utaona mawe yenye utapatana nayo hapo nje. Wengi ni hivi, wewe ndio unajua sana. Kila mtu akae na Mungu Hapo sasa waombi wanafika wanakuwa divide.
Mungu wake.
Au kila mtu akae na
Imani yao.
Imani yake. Na ukihitaji tu kujua tu ukweli unauma. Jua kweli, nenda kwenu. Mimi nilijionea. Mimi ni shahidi, nilijionea. Ila sisemi nini, lakini nilijionea. Yaani tukihitaji tu kujua tu ukweli unauma tu hivi. Kwanza anzia kwenu, usiende mbali. Anzia kwenu be the test. Hebu nisomee Mathayo.
Wacha nimalize andiko haijamaliza.
10. Safi, twende.
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii.
Tazama. Naam. Naam. Hawalifurahi. Ambia tu mtu usisuke nywele. Usijipake Cutex. Jamani, usivalie miniskirt. Usivalie longi. Kula vile vinastahili, mawe utapata kutosha. Tuendelee.
Ni ngapi?
Hapo hapo tu 6:10, neno limekuwa matusi. Nataka umalizie chini.
Oh, nimalize 11.
6:10 Yeremia.
Inasema, tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii.
Ehe. Twende. Ni kweli walifurahi. Twende fungu la mwisho, Mathayo 10:35.
Mathayo 10.
35.
Kitabu cha
Matthew 10.
mwandishi ni Mathayo 10:35.
Naam.